Taarifa nyingine zinaarifu kwamba kaunti 14 za Jumuiya ya Kiuchumi Kanda ya Ziwa Viktoria zimeitaka serikali ya kitaifa kufufua sekta ya sukari kwa kukabiliana na wafanyabiashara wa magendo ya sukari. Kwenye siku ya kwanza ya kongamano la 11 jumuiya hiyo katika mji wa Migori, magavana wawakilishi walisema jumuiya hiyo inahudumia zaidi ya wakazi milioni 14 ambao wamekuwa wakitegemea sekta ya sukari. Gavana wa Bungoma Ken Lusaka amesema uagizaji sukari kutoka nje na kupungua kwa kilimo cha miwa kumesambaratisha sekta hiyo na kuwanyima wakazi mapato.
Public money which is used to develop Kenya.
That governments are very poor at doing business, and therefore maybe we should just create an enabling environment and let the private sector or bring in investors who will be able to run them better than we have done. That has been proven by the privately owned factories. We have also serious cartels, just like has been mentioned, who also interfere in the importation of sugar, like we have said, that they import sugar, and therefore the time that our local farmers produce sugar, they are not even able to sell it anywhere because the cartels have brought them in.
If you look at the government-run sugar mills, all of them are either dead or are on their knees. If you look at the ones that are run by the private sector, they are vibrant. So I want to say, not just about the current administration, but about all administrations that are called governments, that they have been unfriendly and have made themselves enemies of sugar growing and
Na